Nataka mtu mwenye atakuwa tu ako sawa, ako serious na mimi, lakini mtu mwenye nitapata akuwa anaweza enda kwetu, si huyu wa Nairobi ati tukae tu ama tujue kwake, sijui ujue kwangu, hapana. Mwenye tunaweza enda kwetu.
Kwa majina unaitwa nani?
Mercy Joseph.
Unaitwa Mercy Joseph. Umetoka wapi?
Malindi.
Wewe ni msee wa Malindi?
Giriama.
Wewe ni Mgiriama. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Kiambu.
Uko na miaka ngapi?
Niko 28 naingia 29.
Mbona ulini inbox?
Kwa sababu nilikuwa niko single nataka mtu.
Ehe, uko single unataka mtu.
Ayo yo yo mwali wewe.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na beautiful lady maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na majamaa bado, tukaamua chape na show tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, mambo?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Mercy Joseph.
Unaitwa Mercy Joseph. Mercy Joseph, kwani umekuwa wa Nigeria ndio wanakuanga na hizo majina za wanachanganya. So Mercy, umetoka wapi?
Malindi.
Wewe ni msee wa Malindi. Malindi huko ukielekea Mombasa?
Yeah, Kilifi County.
Ama unatokanga Mombasa ndio uende Malindi?
Hata naweza kosa kufika Mombasa, nipite na Mariakani nikienda Malindi.
Oh, so Malindi iko Kilifi County.
Mm.
Ehe. So hapa Nairobi unakaa wapi?
Kiambu.
Wewe ni msee wa Kiambu. So Kilifi wewe ni kabila gani?
Giriama.
Wewe ni Mgiriama. Wow, for the first time tuko hapa na Mgiriama from Kilifi, si ndio? Show yetu inafikanga huko kwenyu?
Sijui.
Haujui. So Mercy, uko na miaka ngapi?
Niko 28 naingia 29.
Uko na 28 years unaingia 29.
Yeah.
Ehe. Do you have maybe a kid?
Yeah.
Uko na kijana msichana?
Wawili, kijana na msichana.
Oh, uko na kijana na msichana. Sasa Kiambu unafanyanga nini?
Nafanyanga kazi ya saluni.
Unafanya kazi ya saluni. Sasa fanya hivi Mercy, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee mbona ulini inbox?
Kwa sababu nilikuwa niko single nataka mtu.
Ehe, uko single unataka mtu. Umekuwa single maybe for how long?
Miaka 3.
Miaka 3. Miaka 3 hiyo hapo Kiambu hakuna mtu ashaona tu unapita kakafanya asks.
Wako, lakini ni wale wenye ukiwaambia waende home hawawezi taka.
Ehe, unapatana na majamaa, unaambia muende nyumbani wanakataa.
Juu siku ati tunakuwa marafiki ni ile tu tuongea kwa simu, lazima uende home kwanza ndio niweze kujua kwako. Hiyo inaishia hivyo.
Ehe, unamwambia aende kwenyu ndio ujue kwake, alafu wanapotea.
Eh, wanapotea.
Ehe. Sasa fanya hivi Mercy, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukubaliana na mtu asirepeat the same mistake.
Nilikuwa naenda kazi, kitoka nikirudi napata kitanda yangu haiko sawa, lakini ananiambia maybe anaumwa na tumbo. Sasa siku ingine nikatoka kazi, nikakuja nikajitayarisha kwenda home kwetu. Alafu sikuwa naenda, nilikuwa nadanganya ndo nijue ni nini kinaendelea. Kurudi nilipata mtu kwa nyumba. Sasa na mimi nikafunga tu mlango na nje na nikaenda.
Wow. Ulipata mtu jamaa yake ameleta demu.
Eh, yeye alikuwa ameendea food, amemwachia tu mlango wazi.
Haya, alikuwa amekuoa ama ilikuwa ile ya kudate?
Alikuwa amenioa juu nilienda kwao.
Alikuwa wapi?
Huko kwetu tu Kilifi.
Alikuwa Kilifi. So kukuja ukapata demu kwa nyumba, haukufanya kitu yote, ulifunga tu mlango?
Nilifunga mlango, nililock. Ndo alale peke yake na yeye alale nje.
Wow, hiyo ni kali. Uliweka kufuli nje?
Eh, ndo wasikuja wakalala pamoja.
Alikutafuta maybe kukuuliza?
Alipigiwa simu na huyo msichana akaambiwa bibi yako amekuwa hapa, akasema bibi yangu najua ameenda kwao na atarudi kesho, si leo. Akaambiwa ako hapa. Sasa ndo akakuja akamtoa, akavunja kufuli akamtoa, akanirudia mimi kuniomba msamaha. Lakini sikutaka.
So hiyo after that ndio uliamua uendelee na maisha yako?
E, niliamua niendelee na maisha yangu na nikachukua watoto kuwapeleka kwa aunti yangu juu sina wazazi.
Oh, so saizi watoto wako na auntie?
Yeah.
Anashughulikianga watoto maybe?
Hata tuongeangi na simu.
Wamuongeangi hata. Sasa fanya hivi Mercy, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje?
Nataka mtu mwenye atakuwa tu ako sawa, ako serious na mimi na watoto tusaidiane, kwa sababu siwezi sema ati akuja nilelee watoto wangu na mimi najua venye kumeenda. Sasa ni akuja tusaidiane, hata kama tutakuwa tumeoana na tunaishi vizuri, lakini mtu mwenye nitapata Akuwa anaweza enda kwetu, si huyu wa Nairobi ati tukae tu ama tujue kwake, sijui ujue kwangu, hapana. Mwenye tunaweza enda kwetu, aone wale ndugu zangu, juu hakuna wazazi, lakini aone ndugu zangu. Na tuanze maisha yetu.
Ehe. So unataka mtu serious mwenye ako ready, muende nyumbani, wajuane na wazazi huku na pande zote.
Yeah.
Ehe. Guys, maze, unasikia venye Mercy anasema, kama uko hapo nje, unataka ni connect na Mercy, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Mercy ameweza, ni connect na yeye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Mi na ko tu hivyo, sawa.
Hauna jambo lingine la mwisho?
Maybe asikunywe pombe yake.
Eh?
Eh, pombe hapana.
Hutaki mtu anakunywa pombe?
Eh, pombe ndo sitaki. Na sitaki Mkamba na Mkikuyu.
Ehe. Guys, maze, unasikia venye Mercy anasema, kama uko hapo nje unataka ni connect na yeye, inbox hapo WhatsApp venye nipeana na namba. Kama hapa ni YouTube, subscribe, kama ni Facebook, follow, kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda.